Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12. Kuna mambo mawili au matatu nataka Roho wa Bwana ametupa neema tujifunze. Haleluya. Biblia inasema hivi: kisha Miriam na Harun wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikieni basi maneno yangu, sikieni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sasa usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi sana. Bwana akamwambia, mpoze e Mungu na kusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi, wakapanga kambi katika nyika ya Bwana. Haleluya. Katika nyika ya Bwana. Haleluya. Kuna kitu nataka tujifunze mahali hapo kwenye huu mstari michache hapo. Haleluya. Tuna kitu nataka tujifunze mahali hapo. Kulikuwa kuna mkanganyiko wa kidesturi kati ya desturi za Kiyahudi ya kwamba hawakubaliani na hairuhusiwi, imeagizwa hairuhusiwi kuchangamana na makabila mengine ama kuoa kabila jingine. Lakini huyu Musa akaenda kumwoa Mkushi. Haleluya. Ambapo wale watu wa karibu akina Miriam ambao walikuwa ni ndugu zake wa karibu wakaliona lile kosa. Walipoliona lile kosa wakaanza Kulitathmini kimaandiko na kulitolea hukumu. Sikiliza kwa makini sana. Wakaanza kulitathmini kimaandiko na kulitolea hukumu. Wakaanza kusema, hivi ni ukweli Musa anaongea na Mungu, lakini je, hata hili na sisi hatulioni kwamba huyu bwana amekosea kwenda kumuoa Mkushi? Je, halionekani hata kwa macho? Mbona hata kwenye vitabu vimeandikwa? Mbona katika sheria ipo ya kwamba hata hili mtu yoyote atakayemleta anayezijua sheria za kanuni za Kiyahudi, hata hili anajua kwamba halijakaa sawa. Miriam na Haruni wakaingia kwenye mtego wa kuhukumu na kumnyoshea kidole Musa. Haleluya. Ni ukweli lilikuwa ni kosa. Ni ukweli tukisema tufuatishe utaratibu lilikuwa ni kosa. Lakini hawa watu hawakujua mtego uliojificha kwa mtumishi. Haleluya. Kuna mtego umejificha pale. Wakainuka wakiwa na uhakika wanachokisema. Wakasema haiwezekani. Hata sisi hili hatuwezi kuliona. Kwani, na akasema kwani Mungu anasema na yeye tu? Huyo Mungu si hata na sisi anasema na sisi. Haleluya. Wakasema hapa, wakasema kwani huyo Mungu si anasema na sisi pia? Kwani shida iko wapi? Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine hawa watu aidha ni kwa sababu wamekaa jirani sana na Musa, au kwa sababu ya kwamba wamemzoea sana Musa, wakaanza kuona kama vile wao na Musa ni sawa. Kwamba yani Mungu anavyosema na Musa, hata yeye hata wao Mungu anasema nao. Ndio maana wakasema, kwani hili linahitaji akili nyingi? Huyo Mungu si hata na sisi anasema. Kwani hatulijui hili kosa? Na Biblia inamwambia kwamba huyu Musa alikaa kimya. Na Biblia inamsema Musa ya kwamba Musa alikuwa ni mtu mpole kati ya watu wote ambao walishawahi kuwepo katika dunia. Haleluya. Hasira ya Bwana ikanyanyuka. Hasira ya Bwana ikafanya nini? Ikanyanyuka. Akasema, sikia, nyie watu watatu, naomba tuonane kwenye hema ya kukutania. Naomba tuonane kwenye hema. Walipofika pale wingu likashuka. Mungu mwenyewe katika utukufu wake akashuka. Akaanza kusema nao. Akasema, ijapo awepo nabii katika nchi hii, mimi nitasema naye kwa maono ama kwa ndoto. Lakini huyu mtumishi wangu Musa, huyu ninasema naye ana kwa ana, hata umbo langu ataliona. Ninyi ni nani kumsema Musa? Kwa hiyo kesi iliyokuwepo pale sio Musa kumuoa Mkushi. Ni Miriam na Haruni kumsema Musa. Kuna mtu anielewa hapa? Ni lazima uelewe taratibu za Mungu jinsi zilivyo. Haleluya. Halikuwa kwenye lile kosa alilolitenda, ila ilikuwa ni wao kumchukulia kawaida Musa. Mungu mwenyewe hamchukulii kawaida Musa. Yaani kwa lugha nyingine anasema mimi mwenyewe hata ajapokuwa kuhani awepo nabii katika nchi, ninaweza nikaonana naye kwa ndoto na maono tu. Lakini Musa simchukulii kawaida. Mimi mwenyewe huwa naongea naye ana kwa ana, hata umbo langu ataliona. Yaani Mungu anasema simchukulii kawaida mtumishi wangu. Sasa ninyi kwa mazoea yenu mmemchukulia kawaida sana. Sasa sikiliza, wacha niwaonyeshe kwamba huyu ni mimi na mimi ni huyu, na kupiga ukoma. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anielewa mahali hapa? Yamkini unaweza kuwa umemzoea sana mtumishi. Anaweza akawa ni jirani yako sana. Tena yeye ndo anaweza akapenda kuwa na mazoea na wewe, lakini usipende kumzoea sana.
Haleluya. Yaani hata kama yeye analazimisha mazoea kwako, kataa, kimbia. Usipende kumzoea sana. Ni bomu lile, ni mtego ule. Kwa sababu anaweza akawa anakaa na wewe akaongea kama mtu wa kawaida sana, halafu na wewe ukaanza kumchukulia kama mtu wa kawaida sana, kumbe Mungu hamchukulii kama wewe unavyomchukulia. Halafu ukateleza, ukajiongelea unayoongelea, ukapigwa ukoma. Haleluya. Kwa hawa watumishi hawa si wa kuwakimbilia sana, wala sio kuwakumbatia sana. Lazima ukae nao kwa sura ya kawaida, kwa sababu Musa alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Alikuwa kuna kipindi anaongea, kuna kipindi anataniana, kuna kipindi atacheka, kuna kipindi atafanya hivi, lakini wakina Miriam kutokana na ile hali ile wakaanza kumuona kama mtu wa kawaida. Ndio maana hadi wakasema, kwani Mungu anasema na yetu? Sasa na sisi anasema na sisi. Kwa hili, kwani tunahitaji Mungu aseme na sisi kwamba amekosea? Si linajulikana amekosea. Kwa wakadhani ya kwamba kwa lile kosa basi Mungu atasimamia kosa. Kumbe Mungu hakusimamia kosa, Mungu aliisimamia heshima yake kwa mtumishi wake. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Na mtu anaelewa mahali hapa? Kwa usimguse, usimguse masihi wa Bwana. Kaa mbali sana, ogopa. Kwa sababu katika hali ya kumchukulia kawaida inaweza kukugharimu, na inaweza isiwe leo, isiwe kesho, lakini kuna balaa linaweza likakukuta nyakati ambazo Bwana ukimuuliza anasema ni kwa sababu ulimnenea vibaya, ulimhukumu vibaya, ulimsemea vibaya na mtumishi wangu. Haleluya. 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 Sikia, mimi naweza nikawa karibu na wewe, naweza nikawa jirani na wewe, naweza tukawa tunacheka ni marafiki, tunaweza tukawa mkini na ninapenda ukaribu sana na wewe, lakini hata mimi ningependa niwe karibu na wewe, lakini wewe inabidi uwe makini sana, kwa sababu hata mimi naweza nikawa naongea zangu nisijue, naongea chochote, naongea wewe katikati yale mazungumzo ukalidaka moja hapo ukaanza kuligeuza geuza na kuliweka kama wewe unavyotaka, baadaye linakuja kukulipukia mfukoni. Lile bomu lililipukia mfukoni mwa Haruni. Haleluya. Ni bomu lilipukia mfukoni mwa Miriam pasipo kujijua. Haleluya. Haleluya. Kaa mbali sana na watumishi. Kaa mbali. Wapo watu wanasema kwani si amekosea? Hata yeye ni binadamu kwani kuna nini? Hata kwa kosa hili hata nikimsema vibaya. Kwa kosa hili hata nikimsema vibaya, kwani uongo? Si ndio wanavyosemaga? Kwa kosa hili kwani uongo? Si ukweli? Ni ukweli hata kwa Harun, hata kwa Miriam. Ilikuwa ni ukweli Musa alikosea. Lakini angalia kama Mungu alivyokuja, alianza kuhukumu kosa la Musa. Alianza kuhukumu kosa lao la kusimama vibaya na Musa. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Haleluya. Na nachoshukuru Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Mungu wa hasira ile ile kwa Musa ndiyo itakao kuwa hasira kwa Myamba, ndivyo itakavyokuwa hasira kwa mtumishi awaye yoyote. Kwa hiyo ni bora ukawa makini sana kabla hujamnyoshea masihi wa Bwana kidole, angalia kwanza neno linasema nini. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Mtumishi akikosea atawajibishwa na Mungu wake. Wewe shika la kwako. Haleluya. Shika. Haleluya. Haleluya. Hatusemi kwamba kwa mtumishi kukosea ni sawa. Tunaongelea mahusiano kati ya kosa la mtumishi na wewe. Ukijichanganya hapo unabeba mzigo wewe. Sijaona hapa kama Mungu alimrudia tena Harun, alimrudia tena Musa na kuihukumu ile kesi, sijaona. Haleluya. Yaani kesi iliishia ni kupigwa ukoma, mpambe alipigwa ukoma.
Kwa Musa aweendelea hapo hapo, tena akaendelea kusema na Musa. Haleluya. Akaendelea kusema na Musa muda huo. Yaani kesi iliisha. Ameendelea kusema. Sikiliza, usimguse Masihi wa Bwana. Kuwa makini. Kuwa wala usipende kumzoea. Usimzoe. Haleluya. Usimzoe. Mimi kuna watu hapo nakumbuka kuna deliverance za ajabu zimefanyika hapa, watu kufunguliwa. Na katika deliverance hizo wapo watumishi wengine ambao waliziangalia zile na ni wakubwa tu, na wakaanza kubeza. Anasema hivyo unamrushia hivi mtama mtu anaanguka kule. Hiyo haipo. Hiyo haipo. Tena mtumishi mmoja ninayemwamini Tanzania hii alithubutu kuniandikia message akasema ya kwamba huyo umemtengeneza. Yaani kwamba mimi ninawatengeneza ninyi ninavyowahudumia. Kwamba mnavyoangukaga vile ni kwamba nawatengeneza, kwamba narusha mkono na nyinyi mnajiangusha, kwamba mimi ndio nawatengeneza. Na ni mtumishi mkubwa Tanzania hii. Lakini kwa sababu ninalijua hili neno, andiko hili, nilimuonyesha tu mke wangu. Nikamwambia mke wangu, hivi unaona hata huyu hamwamini Mungu. Hata huyu yani hajui kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi hapa. Nikasema tukae kimya. Mke wangu akasema tufunge mdomo. Tukafunga mdomo, wala sikumjibu hata hiyo message. Nilikaa kwa sababu pia kwenye upande wa pili na yeye ni mtumishi na anachokiwaza sicho. Ningeweza kusimama na kumwambia mtumishi inakuwaje, nikamchallenge. Lakini kwa sababu nilijua somo hili, sikutaka kuingia kwenye balaa. Nikasema wacha abaki kule na mimi nibaki huku. Imradi kila mmoja ametumwa, kila mmoja anajua kwa kuwajibika ni wapi kwa kutolea maelezo. Sina muda wa kumtolea yeye maelezo, sio aliyenituma. Aliyenituma ndio ninayemtolea maelezo. Aliyenituma ndio anajua kuwa nawatengenezaga kwamba mwe mnajirusha ama huwa mnaruka kweli, yeye ndio anayejua. Kwa hiyo nikakaa kimya. Haleluya. Nikakaa nini? Kimya. Kwa sababu ya kujilinda na mimi pia, kwamba nisije nikaongea nikajikuta katikati ya ukamilifu wangu nimebeba bomu nikanilipukia. Nikakaa kimya, na udhaifu wake bado ni mtumishi. Naweza nikamgusa na udhaifu wake, Mungu akanyanyuka kinyume na mimi. Kwa nini nimemgusa? Kwa nikakaa kimya kujilinda mimi mwenyewe. Kwa hata hiyo message sikumjibu, nikaiweka kimya kapuni, nikakaa kimya. Haleluya. Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kujifunza kwenye maandiko. Usikurupuke kusema kwa sababu amekosea basi nitamwataki. Wewe unaweza, ni ukweli anaweza akawa amekosea, ukasema wacha nikampashe ukweli wake, wewe ndio ukarudi na bomu. Haleluya. Kuna mtu anielewa mahali hapa? Kuna sehemu napona mahali hapa? Haleluya. Na akaniandikia message akasema, nakushauri acha hizo mambo zako. Ameniandikia hivyo, nakushauri acha hizo. Sasa niache kuwaombea watu. Watu niwe naombea, maana hata nikijificha ni kama chafya. Uwepo wa Mungu ulio ndani ya mtu ni kama chafya, itatoka tu cha. Huwezi ukaifukia. Kwamba anataka nishauri niliendeshe kanisa lililopoa, ambaye mwenye mapepo anaingia na anatoka, mchawi anaingia na anatoka, na inafikia kipindi hadi mchawi anakuwa mzee wa kanisa na hafanywi chochote. Haiwezekani. Haiwezekani kulipeleka kanisa lililopoa namna hiyo, haiwezekani. Kuliko niliendeshe kanisa lililopoa namna hiyo, bora niwe muumini nimlete atakayelichemsha hilo kanisa liwe la moto. Haleluya. Sasa mtu anamna anakuambia achana na hizo vitu. Yaani niwe nafika tu anasema, taka niambia fika, hubiri, shuka, ondoka. Ndio alivyoniandikia. Kwa alitaka niwe nafika hapa na hubiri, ninashuka, ninaondoka. Na ni mtumishi mkubwa anayeaminika Tanzania hii ananishauri hivyo. Lakini nikafunga. Yaani kwa mara ya kwanza ndio naongea hapa kwa kukufundisha wewe, sio kwa kumsema yeye, kwa kukufundisha wewe. Haleluya.
Kwa mtu anaelewa mahali hapa. Kwa hawa masihi wa Bwana, wapakwa mafuta wa Bwana, hawa watu wanaotumika. Kwa sababu mtu unakuja unamgusa mtu, hujui Mungu anamtumia kwa kiwango gani. Huwezi jua. Huwezi jua. Huwezi jua. Naweza nikawa natembea mimi, nitolee mfano mzuri tu. Mke wangu hapa, nalala naye kitanda kimoja, natembea naye gari moja, naishi naye nyumba moja, nakula naye sahani moja, lakini sio vyote ambavyo Mungu ananiambia ni vinaruhusiwa kutoka yeye avijue. Kuna vingine vinaongeleka na vingine haviongeleki. Kwa hiyo ataishia tu kusema yani hapa ninaishi na bomu, nikilichezea vibaya litanilipukia. Kwa anaenda nalo tu hivyo hivyo bomu. Kwa sababu sio vyote, lakini ndio mtu hatari sana, kwa sababu yeye ndo anayenijua mimi. Muda mwingine nacheka naye, nafurahi naye. Ni rahisi sana kugeuka na kuniangalia kibinadamu. Haleluya. Ni rahisi kugeuka kuniangalia kibinadamu, kwa sababu mimi nikiwa na mke wangu nakuwa ni mume, nikiwa na watoto nakuwa baba, nikiwa kanisani nakuwa mchungaji. Sasa ukishindwa kutofautisha hizo nyakati zote tatu, yani no matter nitakuwa baba nyumbani, ukinigusa kule umemgusa mboni ya jicho la Mungu. No matter nitakuwa kama mume, ukicheza vibaya unaingia kwenye laana. No matter nitakuwa kama mtu wa kawaida, labda ni mtu fulani, ukicheza vibaya ni yule yule, nguvu ni ile ile, uwepo ni ule ule, mtu ni yule yule, upako ni ule ule. Si kama nielewa. Sasa nimetolea mfano kwa mke wangu kwa sababu ndio mtu wa karibu. Haleluya. Na wewe kwa mazingira yoyote unaweza kuwa mtu wa karibu kwangu. Cheza kwa step. Haleluya. Kuna vitu lazima ujicholee mstari. Unabidi ujicholee nini? Mstari. Kuna vitu vingine hata lift hizi unamta kuja, pastor, unaenda hivi, twende basi. Hizo story ziweke pembeni. Ziweke pembeni, usipende lifti. Omba lifti nyingine za bodaboda, usipende kuomba lifti ya kuhani wa Bwana. Humo mwenye gari unaweza ukakosea. Haleluya. Jifunze kuweka mipaka itakayokusaidia wewe. Haleluya. Unaweza ukakosea humo mwenye gari ukatoka na balaa. Umeingia salama unashuka na bomu. Kwa ujanja ni kuweka nini? Mipaka. Unaelekea hivi, twenzetu basi niache pale. Hizo story wape washikaji zako kwa mtaani. Angalia kuhani wa Bwana, usiongee naye hivyo. Usipende mazoea yaliyopitiliza hivyo. Ipo siku yatakugharimu. Haleluya. Ipo siku yatafanya nini? Yatakugharimu. Haleluya. Kuna mtu anapona? Kuna mtu anapona? Kuna mtu anapona? Unanielewa kidogo? Mchungaji sasa siku hizi hataki hata tuwe wote karibu. Sikiliza. Sasa mimi sipendi kuwa na watu wa kucheka nao na kufurahi nao. Lakini lazima kila mmoja atengeneze mipaka yake. Kwa sababu kuna kipindi ukitengeneza ukaribu ambao hauna mipaka, unaweza ukashindwa kuniangalia kwa jicho la kitumishi, ukaanza kuniangalia kama jamaa fulani mtaani. Halafu siku Mungu atakaponipa ujumbe nikikupa, utaona kama ni jamaa anakupa ujumbe, sio kama nabii wa Bwana au kuhani wa Bwana. Alafu utashindwa kuondoka na muujiza wako kwa sababu ya mazoea. Mazoea ni kitu kibaya sana. Mazoea yanaweza kukutoa kwenye track ya Mungu. Lazima umwangalie mtumishi wa Bwana kama Mungu. Unavyomuona mtumishi wa Bwana, umuone Mungu ndani yake. Haleluya. Na ndio maana Mungu aliweka protokali hata kwa Musa. Akamwambia, wewe Musa sikia, umesema huwezi kuongea vizuri, na kuwekea huyu Haruni. Haruni yeye ndo atakayeongea na watu. Lakini protokali itakuwa hivi, mimi nitasema na wewe Musa. Wewe Musa utamwambia Haruni. Haruni atakuwa atawaambia wale watu. Alafu akasema protokali itakuwa hivi, watu watakapomuona Haruni watakuwa kama wamemuona Musa. Na Haruni atakapokuona wewe Musa atakuwa kama kaniona mimi Mungu. Ni protokali. Haleluya.
Kwa hiyo Haruni akicheza vibaya hapa, anaweza akashindwa kumuona Mungu ndani ya Musa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Na hawa wana wa Israeli wakicheza vibaya, wasipomwangalia Haruni vizuri, wanaweza wakashindwa kumuona Musa ndani ya Haruni. Ni lazima kila mmoja atengeneze mipaka ili mwana wa Israeli amuone Musa ndani ya Haruni na Haruni amuone Mungu ndani ya Musa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Usipochora mstari wewe, kuna vitu unaweza ukashindwa kumuona Mungu ndani yangu. Alafu siku nitakwambia Mungu amesema hivi. Kipindi nasema Mungu amesema hivi, wewe unaniona mimi kama brother. Hunioni kama nabii wa Mungu, kama kuhani wa Bwana. Kwa hiyo baraka zitaachiliwa kupitia nabii wa Bwana, hutazipokea. Haleluya. Haleluya. Hutazipokea. Kujifunza sana kujitengenezea mazingira ya kuwa salama. Ya kuwa salama. Kuna mtumishi mmoja hapa Tanzania namheshimu sana. Ninajua kuna kitu cha kimungu cha ajabu sana Mungu amemwekea yule mtumishi. Ninaelewa. Na Mungu amenionyesha, yani kuna kitu cha tofauti. Yaani watumishi wengine ni ukweli wote ni watumishi, lakini yule ana kitu fulani ka tofauti. Kuna neema ya ajabu iko ndani yake. Hata nikionana naye hivi, nikikaa naye hivi, huwa naanza kuona ile flow, ile naona ile nguvu ya Mungu ikipita. Yaani naona muunganiko mpaka natetemeka huyo mtumishi. Ila sasa yeye huwa anataka, yani akiniona mimi anataka kama tuwe marafiki fulani hivi, anataka kutumiana message kila siku. Na mimi huwa naipinga hiyo. Hata akituma message ya huwa anajibu neno moja tu, amina baba. Kwisha. Kwa nini? Kwa sababu nataka ile hali ya kumuona Mungu kwake isikatike kwa mazoea ambayo tutayatengeneza hapa katikati. Kuna mazoea nikiyatengeneza na yeye, nitaanza kumuona yeye badala ya kuiona ile nguvu ya Mungu katikati yake. Haleluya. Amehangaika, unaweza kukuta kuna kitu fulani atanitumia, kuna kitu fulani atanitumia. Anatamani tuanze kuwa na mawasiliano ya kuchat, lakini wapi, sijairuhusu. Na huu ni kama mwaka wa 4 wa 5, sijairuhusu na sitairuhusu kamwe. Haleluya. Sitairuhusu kamwe, kwa sababu huwa najua nikikutana naye huwa naondoka moyo wangu ukoje. Unajua kuna mtu ukikutana naye hivi, unavyoongea naye tu unaanza kuona wewe mwenyewe unajaa. Haleluya. Unajua kuna mawasiliano kati ya mtu na mtu. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano kati ya mtu na mtu. Mariamu alivyoenda kumtembelea Elizabeth, yani walivyokutana tu kuna vitu viliwasiliana. Haleluya. Kuna vitu vilifanya nini? Mtoto ndani akafanya nini? Kwa sababu ya ule upako, na akiwa pale pale Yesu anamjaza Roho Bwana aliye ndani ya tumbo la. Kuna mawasiliano. Haleluya. Haleluya. Kuna mawasiliano yalikuwa yakiendelea. Tafuta sana hayo mawasiliano, usiruhusu yakatike kwa mazoea. Ukitengeneza, kuna baadhi ya mazoea ukiyatengeneza, yale mawasiliano yana. Haleluya. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja tena mtumishi wa Mungu anaitwa Azaria Kasunga, rafiki yangu sana. Huyu nikionana naye tukikaa hivi, yani huwa tukishaonana hivi hatunaga mambo mengine ya kipuuzi ya kuongea. Ni ufunuo kwa ufunuo. Ni ufunuo kwa ufunuo. Ananipa mimi ufunuo na yeye ananipa ufunuo. Na hadi tunaondoka anasema, yani leo ninaondoka nimeshiba. Namwambia hata mimi nimeshiba. Yani tunaondokaga pale kila mmoja. Yani nikiondoka ninaona kama damu inatembea, ninaiona inavyotembea. Uwepo wa Bwana unatiririka hadi kwenye mifupa. Ninausikia hadi kwenye mifupa. Ni kwa sababu ya mahusiano ya kiroho, mkionana ile flow. Na haturuhusu kuingiza story nyingine. No, ni ufunuo kwa ufunuo, ni ufunuo kwa Kwa ufunuo. Akinisikilizaga yeye anasema, yani una ufunuo sijapata ona. Na mimi wanamwambia, yani una ufunuo sijapata ona. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja anamuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Haleluya. Na hata nilivyoenda kuhubiri kwake, wale waumini wake wakasema, yani ulivyokuwa unahubiri tulikuwa tunamuona baba yetu kama anatuhubiria. Sasa hii ni kitu gani? Nataka nikutengenezee mazingira fulani ya kwamba kama umedhani kwa mtu kuna kitu fulani, usikiharibu. Usifanye nini? Kuna mazingira lazima uyakimbie. Nakumbuka kuna siku nikiwa sekondari huko, kuna mwalimu mmoja alikujaga akanikopa hela. Alivyonikopa hela, sijajua nini kiliingia kwake, nadhani hali ya uchumi, akawa anashindwa kuilipa ile hela. Yaani tulikuwa tukigongana macho hivi, hata kama ni zamu yake anageuka. Yaani sasa yeye ndo kawa mwanafunzi, mimi nimekuwa mwalimu kwa sababu ya lile deni. Haleluya. Kwa sababu ya lile, kwa sababu ya lile. Kwa hiyo akajikuta anapoteza ile hadhi ya yeye kuwa mwalimu na mimi kuwa mwanafunzi. Halafu alikuwa akiingia darasani nilikuwa na uhuru wa kufanya chochote. Yaani anaweza akawa anafundisha na hama dawati hili naenda lile. Katikati na hama naenda kule. Hana cha kuongea, akiongea tu namwambia naomba langu. Kwa ile hadhi ya yeye kuwa mwalimu ikapotea kutokana na ile deni. Kwa hiyo kuna vitu lazima uviangalie. Kuna vitu vinaweza vikapoteza hadhi ya mtu, alafu ukajishangaa upokei. Na wala nilikuwa siogopi kufeli hilo somo. Naandika chochote, nilikuwa na uhakika hata nikikosea anaweza huko akaenda kabla hajasahisha akakata akanirekebishia hapa akanipia na tiki. Kwa hapa sasa ni yamkini sikufuatilia. Yamkini ingekuwa rahisi sana mimi kulifeli ile somo pia. Kwa sababu ningekosa umakini. Najua hawezi kunifanya chochote. Hawezi nichapa. Hawezi nifanya chochote. Na nikatamani hata hiyo hela aendelee kushindwa kunirudishia. Kwa sababu niambie, nakosa umakini kwa huyu mwalimu. Siku nikija kufanya mtihani wa taifa ambao hasaishi yeye, nitafaulu nitafeli? Kwa sababu gani? Nilishindwa kupokea kama mwalimu, nilishindwa kufanya nini? Kwa hiyo huyu mtu hawezi akawa na ujasiri. Kuna mtu anaelewa mahali? Ni sawa nije nikukope wewe hela. Alafu Roho Bwana anasema nenda kamuonye mtu fulani. Mungu wangu, unaendaje kumuonya mtu ambaye anakudai? Si unaanza kuyalegeza maneno na kuyapaka mafuta. Kwa hiyo usitarajie nitakuja kukukopa. Haitakuja tokea. Never. Kwa sababu ya kulinda ile nafasi. Harun, Miriam walikuwa na mazoea na Musa, wakaipoteza ile nafasi yao. Bwana ameachilia mafuta kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe yale mafuta unayachukua kama yalivyo. Utayachukuaje? Kwa kuweka mipaka. Haleluya, kwa kuweka utapokea. Na hata mgeni akija, kwa sababu wewe tayari ni mwenyeji, unaelewa hili somo, utamfundisha kusema weka, weka ili uweze kufanya nini? Kupokea. Nasema hivyo pia kwa sababu kuna watu wengine wanakujaga hapo ndani, yaani wao wanakuja wanataka kusikia kitu cha kimungu, halafu wanaanza kuleta masihara. Yaani wanawashangaa, nashindwa. Nashindwa nini nifanye? Wao wanaleta masihara.
Anaanza kuleta maneno ya kiutani utani. Yupo kwenye meza ya ushauri. Meza ambayo kabla sijakaa na msii Roho Bwana mafuta yake akae hapo, wingu likae hapo. Wingu limetufunika pale, yeye analeta utani. Sasa mtu wa namna hiyo unamsaidiaje? Na ndio maana wengi kama wanaoelewa wenye akili, ukileta masihara katikati ninapokuhudumia huwa siendagi mbali na wewe na kuruhusu uondoke. Na isha tu kusema endelea tu, nitakuombea, Mungu akubariki, Mungu akubariki, nenda. Kwa sababu huwa naona huyu mtu ameleta masihara katikati ya uwepo wa Bwana, na mimi pia bosi wangu yupo pale, sitaki uniharibie kwake. Na mimi hasa msiketi barazani pa wenye mizaha. Nikikubali kukaa na wewe na mizaha yako wakati tuko kwenye meza ambayo tunahudumiwa na Roho Mtakatifu, na mimi nitakuwa nimekubali kuketi barazani pa wenye mizaha. Yaani umeniingiza kwenye kiwanja cha mizaha katikati ya uwepo wa Bwana, siruhusu mizaha. Kwa hiyo nitakwambia okay, nenda, barikiwa, nenda, ili aingie mwingine atakayeteka lile wingu, apokee muujiza wake, aondoke na muujiza. Kwa nini mtu analeta mizaha? Kwa sababu hana mipaka. Amekosa mipaka. Anakuja na shida, uwepo wa Bwana umefurika mahali pale kumsaidia, anauvuruga kwa mizaha. Anatoka anaanza kuleta story ambazo hazihusiani na shida yake. Unaanza kuleta story ambazo hazina masiara, ambazo hazina maslahi kwako, hazina msaada, hazina tija, hazina uwepo. Ushajiandaa unapokuja na kwa kuhani wa Bwana, uwe umejiandaa kupokea tu. Kama ungekuwa unatamani masiara, ni bora utafute mtu mwingine wa pembeni wa kufanya naye masiara. Lakini usije mbele ya kuhani wa Bwana unaleta masihara. Unakuja pa unaanza kucheka cheka tu bila kuwa na sababu. Unafika hii, unajua hii, unakuja hii, unaongea, unaangalia kule. Yaani muda mwingine nawashangaa sana watu. Kwa nini wanashindwa kuelewa pana uwepo wa Bwana mahali hapo? Kuna mwingine anakujaga amekaa pale, ofisi yangu iko wazi kule. Yaani anaongea na wewe anaangalia nje. Kwa sasa, kwa mchungaji yani, ndio hivyo, hadi anakonyezana na mwingine. Yaani kwamba anakuja, alafu eti anaendelea kuongea na mimi. Ukishafanya hivyo tu, noti sana utaona nakuaga mapema sana. Kwa sababu huwa naonaga kama, unajua Yesu aliingia akapindua pindua meza akasema nyumbani mwa baba yangu sio mahali pa biashara. Hamwezi nyumbani kwa baba yangu mkafanya pango la wanyang'anyi. Au wivu wa baba yake, wivu wa nyumba baba yake ulikuwa unamtafuna, unamla. Na mimi wivu unanitafuna pale ambapo naona tupo katikati ya uwepo wa Bwana, wewe unaleta masiara. Tupo katikati ya kuhudumiwa, wewe unaleta masiara, unacheka cheka tu. Sikiliza, usije kwenye kiti cha nabii wa Bwana unacheka cheka. Unacheka nini? Unacheka nini? Mtaani huko wapo watu wengi wa kucheka nao. Mtaani huko unaweza ukaondoka unajichekelesha hapo chu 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 mpaka unafika kwako. Kwa nini kwenye meza ya kuhani wewe unacheka? Unacheka nini? Kinachokuchekesha ni nini? Mimi nimefunga safari kilomita 100 kuja hapa kukuhudumia. Nafunga, naomba kwa ajili ya kukuhudumia. Uwepo wa Bwana umeshuka, wingu limeshuka, wewe unafika unaanza fifi fifi unacheka. Why? Ni nini kinachokuchekesha pale? Kuna malaika gani wa kuchekesha ambao umewaona wanakuchekesha? Hivi vyote ninavyoviongea sivyo naviongea vinavyotokea huko. Mtu anaandikisha jina kabisa la kuja kumuona mtumishi, alafu anafika hayupo serious. Anaandika kabisa kwamba naomba nije kuonana na wewe Jumanne. Na anafunga safari toka huko anakuja mpaka hapa, anaingia kwenye ile meza, analeta masia. Mpaka anajiuliza sema, au nitengeneze mazingira magumu ya kuonana. Kwamba tu tunaonania wapi? Kwenye ibada. Ikiisha ibada Mungu hajasema na wewe, tuonane ibada ijayo. Kwa sababu ukitengeneza mazingira ya ushauri, mtu anakuja na masihara. Haleluya. Ukija kwenye kiti cha ushauri wewe umejipanga. Haleluya. Ikiwe, yani sikia, iko hivi.
Kabla hujaingia kwenye meza ya ushauri, pata muda wa kuomba. Sasa Mungu, ninaomba, ninaingia kwenye meza ya kuhani wako, ya nabii wa mpaka mafuta wako. Mungu, ninaomba ukanipe muunganiko wa kimungu. Ninapoenda kwenye ofisi, Bwana ukaseme na mimi kupitia mtumishi wako. Kutana na haja za moyo wangu kupitia mtumishi wako. Isitokee e Bwana nikatoka katika meza ile pasipokuwa na majibu yangu. Achilia majibu, Roho Bwana, achilia majibu. Halafu unaingia kwenye kiti cha ushauri, unapata muunganiko. Kwa sababu mimi kama mimi sina cha kukusaidia, nategemea connection. Ni lazima kwa kuna muunganiko. Ili uweze kusaidiwa lazima kwa kuna nini? Sasa wewe una nafasi ya kuomba. Na unapofika hapa usipige story. Kaa, tulia, tafuta ukimya. Mtu akikuongelesha mwambie samahani, anaingia kwenye kiti cha mtumishi, kwa ninaomba usiniongeleshe, baadaye tutaongea. Tulia, endelea kuomba. Kama unaweza kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha pale. Tafuta connection. Unapoingia kwenye dawati la ushauri ukutane na nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa siku ya leo? Kuna mtu amenielewa vizuri? Muunganiko. Haleluya. Muunganiko. Na utakapofika umekaa, unapomwangalia mtumishi, muangalie kama Mungu. Uone anasema na wewe. Haleluya. Uone anasema. Ninaongea hivyo, najua athari ya mazoea, naielewa. Kuna watu kadha wa kadha Mungu alishasema nao niwaambie maelekezo. Nimewapa maelekezo hawajayafanya. Kwa nini hawajayafanya? Ni kwa sababu yamkini kuna hali ya mazoea hapa katikati. Kuna namna hawakuiona hapa katikati. Mungu anasema mwambie huyu afanye biashara hii. Unamwambia na hafanyi. Anaendelea kufanya mambo mengine. Anafanya biashara nyingine. Kwa nini hakuheshimu kauli ya kuhani? Kwa nini hakuheshimu kauli ya kinabii? Kwa nini hakusikiliza sauti ya Mungu? Ni kwa sababu katikati kuna mazoea. Haleluya wapendwa. Mungu awabariki sana.